Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tumeweza kutembelea vyanzo vyote vya maji ambavyo vina supply maji katika mji wetu wa Nansio na almost kata sita zinaweza kupata maji kupitia miradi mikubwa hii ambayo tumeitembelea leo, na tumejionea vyanzo vya maji ambavyo kimsingi mradi huu mkubwa unaogawa maji katika vijiji 11 umegharimu takriban milioni 14 na milioni 800, na fedha hizi ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza kupata maji safi na salama. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Mradi huu jiwe la msingi liliwekwa na aliyekuwa makamu wa rais wa wakati huo, Mheshimiwa Rais ambaye sasa ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na ulikuja kuzinduliwa na Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli. Leo hii tunavyozungumza, wananchi wakazi wa wilaya hii ya Ukerewe katika mji wa Nansio na kata zote za jirani ambazo ziko katika kisiwa kikuu cha Nansio wana uwezo wa kupata maji safi na salama kupitia MWAUWASA. Nimejiridhisha kwa kujionea katika vyanzo vyote vya maji. Nimetembelea matanki yote matatu ambayo kimsingi maji yapo ya kutosha, na niwaondoe hofu wananchi wetu, maji yapo ya kutosha. Tuna uwezo mzuri wa kutengeneza maji takriban milioni 3 kila siku ambayo yanatumiwa na wananchi takriban 68,000 ambao wapo katika vijiji hivi 11. Lakini utoaji wa maji, upatikanaji wa maji ni sawa na 80% kwa wakazi wa Nansio na kata zote ambazo zinapatikana katika mji wa Nansio. Kwa hiyo kipekee kabisa mkuu wa wilaya nimejiridhisha, wananchi wangu wana uwezekano mkubwa wa kupata maji, na nitoe rai sasa kwa wananchi kuweza kujivutia maji katika maeneo yao, lakini pia kutunza maji. Maji haya yanavyopatikana, lazima tuwe na utaratibu mzuri wa matumizi sahihi ya maji yetu, hususan katika utunzaji wa maji, katika uhifadhi wa maji katika majumba yetu, ili pale ambapo panatokea dharura, aidha emergency ya mabomba kupasuka, basi tusikose maji katika nyumba zetu. Lakini jambo lingine ningependa pia kutoa rai kwa wavuvi wote katika maeneo ambayo ya shughuli za uvuvi kwenye ziwa, ambapo intake yetu kubwa iko pale, wasifanye shughuli za uvuvi karibu na intake ambayo inatengeneza maji takribani lita milioni 3 katika mji mzima wa Nansio. Sasa tunaweza kuona ni hatari kiasi gani kufanya shughuli za kibinadamu karibuni au pembezoni mwa vyanzo vya maji kiasi kwamba tunaweza kukosa maji kama endapo mradi utakolapse. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaagiza wenye viti wa vijiji na vitongoji vyote ambavyo vinazunguka miradi hii watoe ushirikiano kwa MWAUWASA, lakini na wao wawe mabalozi wazuri wa kuwaelewesha wafanyabiashara ya uvuvi au wavuvi katika maeneo ambayo mradi hii inazungukwa. Lakini pia nitumie fursa hii kuwaomba wananchi walipe ankara zao kadiri mahitaji yao yanavyowataka na walipe bili zao ili kuweza kuendesha miradi hii. Kwa hiyo niwashukuru sana watu wa MWAUWASA kwa kazi nzuri, na nitumie fursa hii kuwapongeza. Kimsingi nimejionea hali ya upatikanaji wa maji na namna ambavyo maji yetu yanavunwa kutoka kwenye ziwa Victoria. Hivi karibuni kumekuwa na upotoshaji kwamba maji changamoto hapa Nansio, lakini nataka niwahakikishie wananchi maji yanapatikana. Mimi mkuu wenu wa wilaya nimetembelea vyanzo vyote, nimetembelea matenki yote makubwa. Tupo kwenye tenki hili ambalo tenki hili pekee lina uwezo wa kuhifadhi lita milioni 3 kwa wakati mmoja. Sasa mnaweza mkaona kwamba tuna capacity kubwa kiasi gani ya kuweza kuhifadhi maji na kusupply maji kwa wananchi wetu. Kwa hiyo baada ya kusema haya, nawashukuru sana, nawapongeza, kazi iendelee.